Amen.
Yesu asifiwe sana. Saa hii tuko na wachungaji ambao wanakuja. Wanaitwa upcoming. Sijui ingine ni down way I don't know. Upcoming. Ukimkosoa wanahubiri hivi. Anakukasirikia. Alafu ukimnyima madhabahu anasema pastor hata hajui kulea watu. Wewe ndio unajua. Inaweza kaa tu hapo. Ukitaka kujua a true son, anaweza kaa pale chini hata one year bila kukanyaga hapa na bado anasema beautiful pastor.
Amen.
Siku hizi ajui gharama gani pastor ametoa kwa hii madhabahu. Alafu hiyo siku pastor amepatiwa madhabahu siku moja. Alafu amehubiri roho ikashika watu. Anaanza kujigamba hata mimi niko na roho kuliko pastor. Huwezi kuwa na roho kuliko pastor wewe.
Amen.
Umetumika chini ya upako wa mchungaji.
Amen.
Mirembe.
Muno muno. Muno muno.
Bwana Yesu asifiwe. Ametoa tu pepo moja. Yeye ndio pastor. Uliona vile nilihubiri? Sijui nahubiri kuliko pastor. Huyu pastor hana roho. Sasa anaanza kuchimba pastor. Mpaka afukuze pastor. Na wacha nikwambie, hata uchimbe pastor, hakuna siku utabaki kwa pastor. Amen. Hata unichimbe Jerusalem, hakuna siku utakuja kwa pastor Jerusalem. Hata nikienda, wewe utakuwa wataenda pastor mwingine. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen to this one. The Christian life is not all about trying harder, but it's all about abiding deeper. We don't want you to try hard, but we want you to abide deeper in God.
Amen.
Wacha kujaribu kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Kaa ndani ya Mungu sana. Hiyo utasikia. Wacha kufanya kazi ya Mungu na nguvu. Kaa ndani ya Yesu ndani sana.
Amen.
Amen. Unapokaa ndani ya Yesu, Yesu anakusaidia kufanya kazi yake. Tena niangalia vibaya nitoke hapa. Kumbe wanakuwa na macho baya. Yesu asifiwe. Listen to me, church. When we stay connected to Jesus, we naturally bear a good fruits.
Amen.
In other words, connection brings reproductive. Umesikia hiyo? Unapobaki connected, unaongezeka. Unaongezeka kiroho, unaongezeka kineno, unaongezeka kimaombi. Yesu asifiwe. Maneno yanatoka, neno inabaki. Sasa Biblia inasema ukikaa ndani ya Kristo na maneno ya Kristo, sio Kristo. Yesu hawezi kaa ndani yako, ni maneno yake. Lolote mtakaloliomba yeye atatenda. Kiara, mnataka nini? Jambo la muhimu, remain connected to God. Wacha kuwa connected na watu. Najua mimi kuna viongozi wanasema unajua mimi nimejuana na overseer. Kwanza overseer ni nani? General ni nani? Au ni Mungu? Ungeniambia mimi najua nikiita mbingu inashuka. Ndio msinichezee. Mimi najua na watu wakubwa wakubwa. So what? So what? Hiyo nimekanyaga kali. Wazee ndio wanakuanga hivi, wazee wa kanisa. Wazee wa PAG. Mwenye alianzisha hii kanisa. Kanisa la Kiara. Pastor akikuja hapa lazima akae ndani mwetu. Aingie ndani mwetu. Na sisi tukae ndani yake. Ya faulu. Siwezi kaa ndani ya mtu. The Bible says very clear. Kikaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani yako. Lolote utakaloliomba. Najua wewe pastor umekuja hapa juzi, wewe ni kijana kijana. Kwani mimi kama ni kijana kijana, mbona kijana yako si pastor?
Tuende pole pole. Sikiza, Roho wa Mungu ndiye ataliongoza, si wewe. Atienda hatutaenda polepole mpaka tumesha umefika mbinguni. Yesu asifiwe sana. Hii kanisa imetugharimu sana. Tulitoa hii kanisa mbali. Rudisha mahali ulitoa.
Amen.
Rudisha mahali ulitoa, tutaenda kuchukua.
Hapo sasa.
Mimi hata kama unitaki, Jerusalem wananipenda sana. Nitahubiri nitaenda Jerusalem. Uzuri hapa hata sipandi pikipiki, hata mkininyima fare nitatembea tu. Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa letu, kanisa si la mtu.
Amen.
Ha? Kanisa si la mtu. Wachungaji ati washirika wangu. Hakuna mshirika wako hapa. Washiriki ni kuna wenye washirika.
Amen.
Amen. Amen. Sasa tumetoa mbali sana. So what? Turudishe. Tuende tulete. Tutaenda. Tunapata mama director anachukua pasta, anaenda kumpima supu. Yaani sasa mimi nimekuwa mtoto wa director, anaenda na mimi.